Sefu, salamu alaikum kaka.
Waalaikum salaam warahmatullah. Kwema ndugu,
Kwema, habari za Tanga huko?
maana namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui nyinyi.
Ndio, tuko vizuri kabisa bana. Sefu, nimekutafuta kuzungumza na wewe tukiwa kama taifa tukiwa tunaelekea katika mchezo muhimu kabisa wa robo fainali ya michuano ya Chani, kwa maana Tanzania dhidi ya Morocco, na Watanzania wameungana kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Naam, ndio. Ndio.
Lakini kwenye hili katika kuhamasishana kumekuwa na mkanganyiko kidogo wa maoni ya wadau wa mpira nchini kutokana na kile ambacho kimezungumzwa jana na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe kwamba yeye atakwenda akiwa amechapa jina la Kagoma, huku wakimhimiza kutekeleza majukumu yake ipasavyo kama kiungo mkabaji. Wapo wengine wanadai kwamba wanamwekea pressure Kagoma, huku wengine wakisifia hiki ambacho kinafanywa na afisa habari kutoka kwa watani wake, huku yeye akihudumu katika kikosi cha Simba Sports Club. Wewe kwa upande wako hili umelipokea kwa namna gani?
Kwanza mimi nimshukuru Mungu tena, niseme alhamdulillah. Hilo ndio jambo la msingi ambalo kila wakati napenda kufanya. Mimi nafahamu kwanza ya taifa ina afisa habari
Ndio,
anaitwa Simbo.
ndio.
Ndio ambaye aliongoza jahazi la hamasa au
Afisa habari wa TFF Bwana Clifford Mario Ndimbo ndo ambaye kwa kipindi chote hiki tangu tunaanza hatua ya makundi mpaka hapa tulipofika, kwa nafasi yake ndio alikuwa kiongozi wa hamasa kwa kushirikiana na baadhi ya Watanzania wengine.
Nazungumza hii ya juzi ambayo huyo Kamwe alikuwa anazungumza, yeye naye alikuwepo.
Alikuwepo msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa na baadhi ya mashabiki.
Okay. Sasa nataka nikuonyeshe tofauti ya watu wa mpira. Umeelewa? Mimi sikatai Ali Kamwe kama Mtanzania na Watanzania wote ana haki ya 100% kuhamasisha timu ya taifa.
Ndio,
Nimemwona Kisugu na watu wengine hawa wana haki ya kuhamasisha, lakini ngoja nikwambie kitu my brother.
ndio,
Unaposema nation kwa maana ya taifa, unazungumza niseme umoja, unazungumza majority.
ndio.
Hakuna shabiki atasimama mmoja peke yake akalishabikia taifa likaitwa taifa. Ili tupate taifa na mashabiki ni lazima wote unapotuona kwa idadi yetu watu milioni 60 tusimame kulishabikia taifa, jambo ambalo hata mtu ambaye yeye hana imani na taifa, kuna watu hawana imani na taifa katika mpira, lakini ikifikia alama ya Tanzania humo ndani ya Tanzania, haijalishi ni ubaya uzuri, unapokuja na sera yoyote ambayo inampa mtu mmoja jukumu, maana yake nyuma yako unamsababisha yule mtu kuwa dhaifu hata kama anazo nguvu.
Unataka kusema nini hapo sasa?
Kwa nini isiwe goalkeeping? Kwa nini isiwe goalkeeper ambaye yeye akizuia mpira usiingie wavuni alivi goli, si ndio?
Ndio,
Kwa nini isiwe Dickson Job ambaye wao yani upande wa beki kwa maana ya central beki, ona au beki namba 4 wao wanabadilishana. Leo mpira leo unaweza ukaitwa beki namba 5 lakini ukacheza kama majukumu. Kwa nini sio kwa beki namba 4 5?
ndio,
Yani wao ndio watu ambao wakimaliza wanaweza kupata, unaelewa? Lakini pengine wote Baka kutengeneza labda mazingira tofauti.
ndio, ndio,
Kuna watu watasema mmemtaja Baka kwa sababu ya Uyanga, si ndio?
ndio,
Labda kwa Dickson Job mtasema mmemtaja Dickson Job kwa sababu ya Uyanga, lakini kwa nini isiwe kwa beki wa kulia Shomari Kapombe, ndio?
ndio,
Kwa nini isiwe kwa beki ya kushoto Mohamed Hussein Tshabalala? Yaani kwa nini ikatafutwe Kagoma? Yaani Kagoma ni nani katika taifa hili? Umenielewa sijui?
ndio,
Kagoma kama anaweza kudhibiti, yani Kagoma ana uwezo wa kudhibiti watu wote, kwa maana ndio umempa jukumu. Ungesema mechi hii ni kama itagongana na tarehe ya kuzaliwa Kagoma, tungesema ni happy birthday yake, ndio mnavyosema, si ndio?
ndio, ndio,
Angalau ingekuwa hivyo, lakini inaonekana mpango mkakati uliopo, yani Kagoma siku hiyo Akajitume kwa kuliokoa taifa la Tanzania. Yaani taifa la Tanzania likae katika mgongo wa Kagoma. Subiri my brother, nikwambie kitu kimoja. Mimi nimetazama mechi nyingi walizocheza South Africa.
Ndio.
Na nimetazama mechi ya jana iliyochezwa na South Africa.
Ndio.
Yaani mechi ya jana mimi ukiniuliza katika mpira pale ndo ninapoichukia VAR. Yaani video assistant referee mimi naichukia pale, yaani inaweza ikakupa maamuzi mengine pia yakawa na utata. Yaani mimi nina shida na VAR. Lakini umewatazama namna walivyokuwa wanacheza jana South Africa, walicheza tofauti kabisa na mechi nyingine zote.
Ndio.
Hatukwenda uwanjani kwenda kumtazama eti fulani na fulani kwa sababu tunawatambua, hapana. Tulikuwa tunatazama benchi la South Africa, tunatazama by team in South Africa, tunatazama watu ambao walikaa benchi, ukiacha benchi la ufundi, maanake wachezaji waliokuwa nje uliwaona wote wana morali moja, wote wamevaa nembo ya Bafana Bafana, wote wanataka kuwahakikishia wa South Africa kwamba jasho la mwisho linapambaniwa South Africa. Nadhani tumeona big match, umenielewa vizuri, kutoka wanafungwa goli moja, wanatia kamba, wanasawazisha, wanatia kamba ya pili, wanaweka nyavu ya tatu mezani, wanakuja kusawazishwa kwa magoli ya penalty, zinapatikana 3-3.
Ndio. Ndio.
Yaani as a team kwamba kama South walihamasisha watu wakacheze, maanake walihamasisha timu kiujumla. Nyinyi watu wa hamasa, mmekuja kwa kuhamasisha watu waende uwanjani. Kama lengo ni watu wakatusapoti wakajaze uwanja, ndio tuambie watu waende uwanjani.
Ndio.
Lugha nyingi za kuongea na watu kwenda uwanjani zipo, umeelewa? Kwa nini kuwe na chinja nyuma ya chinja aonekane Kagoma?
Ndio.
Yaani aliyetunga hichi akiona kama alikuwa anambeba Kagoma, si anatupa mashaka kwamba anawezekana anaenda kumpa majukumu makubwa Kagoma. Na nikwambie, kwa bahati mbaya au nzuri, unakwenda kucheza na watu ambao wamekaa katika academy kwenye mipira. Unapotaja Morocco, ndio
Ndio.
unakwenda kuzungumzia academy za mipira, wote unaowaona wale wachezaji wa Morocco ni wachezaji wametunzwa katika ulimwengu wa mpira. Unamkuta mara ya kwanza kweli, ukitaka kumkuta mara ya pili wanajua huyu kaja mradi atukute. Unaweza kutengenezewa injury na wewe ukatengenezewa red card na wewe, umenielewa vizuri?
Ndio.
Lakini unapompa mtu mzigo mkubwa wa taifa ukae mgongoni, my bro, sio kweli. Kagoma ni mchezaji mzuri, Kagoma ni player ambaye anacheza katika nidhamu kubwa, lakini hatuwezi kumpa jukumu zito Kagoma. Maana yake taifa limeshindwa kugawa majukumu. Mimi ningetoa rai upande wangu, nikiulizwa unatoa rai gani, ningesema rai yangu tuimbe kutoka katika mitandao ya kijamii, kila mtu kwa nafasi yake. Tumwambie Mungu kutoka kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu kwa nafasi yake. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Tuambie wachezaji kwamba sisi ni Watanzania, jasho, damu, umenielewa, na machozi, yani waamini wakibeba wamebeba Tanzania, wakishindwa wameiua Tanzania. Sisi ni marafiki zetu wao muda wote, lakini tunataka wawe marafiki zaidi, wakavae nembo ya taifa, wakapambanie taifa, watutoe kimasomaso all the all, yani watengenezee mazingira na sisi tujione kama nchi, tuone yani sisi influencer wa kawaida, sisi tunatoka kwenye vilabu, tuko katika taifa, basi kuna siku tuseme okay, na sisi tumelizungumzia taifa letu. Umeelewa vizuri? Kama jukumu la Kagoma walidhani kwamba Watanzania hawatakwenda, mimi niwarudie Watanzania.
Nimekupata vizuri.
Sasa Watanzania nyinyi ndio mtakuwa mnasababisha watu kuvaa manembo ya Kagoma wakampa jukumu peke yake, kwa sababu hamjitoi katika taifa lenu. Basi Watanzania jitoeni, umeelewa?
Ndio.
Simameni kama Watanzania, twendeni tukawafute wachezaji wetu kwamba nyinyi mmesa, tumejaa uwanja full house, tupo sisi tu, tunawashangilia, tunawapenda. We mchezaji ambaye una mpira mchini, unacheza na watu wako kwenye academy kweli, unacheza na watu ambao wametoka katika ulezi wa mpira kweli, lakini umekuja kulia na jasho la Mtanzania mnyonge. Tuimbe mpaka mwisho, tutapiga mpira mmoja, tutakukaba mpaka mwisho, tutasema na wewe kila hatua. Kila mchezaji awe askari kwa taifa lake, atoe jasho.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Nimekupata vizuri.
Aseme mimi taifa limenituma, nimekuja kuwajibika katika taifa. Huo ndo msingi, hiyo ndio nidhamu sahihi ambayo tunapasa kwenda nayo. Umeelewa my bro?
Ndio, ndio.
Kwa mimi binafsi nilikuwa naona hiyo ndio ingekuwa sahihi kuliko hichi ambacho nimekiona juzi, na watu wasidauti tofauti, kwa sababu sisi tuna kawaida tukiwa katika Simba zetu na Yanga tuna mdauti huyo Ali Kamwe, umeelewa?
Ndio.
Anapofanya jambo la kitaifa hakuna mtu anadauti. Jambo la kitaifa linatuhusu watu wote, lakini mkao ukoje?
Hii imetoka katika lengo lako tu, katika wazo lako tu. Kama iko kwenye wazo lako, ipime tena, irudishe katika mizani. Muda bado tunao. Mechi inachezwa lini ya timu ya taifa?
Mechi ni Ijumaa
Kwa maana ya tarehe 22.
tarehe 22.
Umeelewa?
Ndio.
Bado tuna masiku, turudini kwenda kuhamasisha watu. Baki na jezi yako uliochapa Kagoma, hakuna tabu. Lakini rudi tena, kakae chini, fikiria jukumu ambalo umelitoa kwa Mwamba. Umetoa jukumu kubwa, umenielewa vizuri, inapendeza, tukatai, lakini sio kwa hatua hii. Ndio maana unaona kuna watu wana doubt, hatu doubt kwa maana nyingine, lakini tukirudi na sisi, semeni, mnasemaje katika timu ya taifa? Tunasema Watanzania hii yani haya mazao ya kukosea kosea Watanzania ndo mnayazalisha. Hamjawahi kupenda timu yenu ya taifa. Kweli timu ya taifa haieleweki, kuna muda mbona tunakubaliana katika hivyo vitu, lakini jamani, kutoka katika miaka dahari ambayo mimi nimejaribu kufuatilia historia, nimeisogelea hiyo timu ya taifa, ukiacha mashindano ya ndani. Hapa karibuni timu ya taifa ndio imefanya vizuri kweli kweli kuliko vipindi vyote mfululizo vilivyowahi kupita. Nakwambia kwa mfano,
Ndio.
timu ya taifa kuqualify AFCON, ukiacha ile mashindano ya ndani, naamini iliqualify vipindi viwili tu kipindi cha nyuma, sijui kama inazidi, lakini kipindi hiki hiki hapa cha karibuni nadhani kati ya viwili au mara tatu wamequalify kucheza kombe la nini la Afrika.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio, ndio.
Kwa maana tuna yani mimi naamini tunasonga mbele. Tunao wachezaji wazuri, wameanza kuwa wazoefu na wanafanya kitu ambacho tunakitaka. Tusiwe na haraka, yani tusitake miujiza katika mpira. Mpira ni mchezo unaandaliwa taratibu. Basi tusupport taifa letu, support timu yetu.
Naam.
Muda unakuja huo tunaotaka, unahitaji sisi kuwa na uelewa. Unajua, nikwambie, kuna muda kuwapigia sana kelele wachezaji sio ndo kuwahamasisha wafanye vizuri.
Ndio.
Kuna wakati kuwapigia sana kelele ni kuwatisha washindwe kufanya vizuri.
Bana, mimi nikushukuru sana sasa.
Haya, hamna shida bwana, tuko pamoja kaka.
Haya, wasalimie Tanga huko bana.
Haya, haya, hamna tabu.
Ijumaa si utakuwepo Dar es Salaam, lakini naye kuja kuwaunga mkono vijana.
Mungu akipenda.
Ah, inshallah.
Haya.